Kwa hiyo ongezeko hili la ajali linakuja kwa sababu mtu kwanza kutoka Kariakoo mpaka kufika Ubungo, traffic light ziko Jangwani, Magomeni hapa katikati nani hapo Mwembe Chai kuna traffic light, bado kuna Shekilango, bado kuna Ubungo, traffic light tano.
Eh. Mm. Mm.
Umepumzika, umepumzisha akili, umenunua karanga, korosho, vitambaa vya mafua, umemwita muuza vitaulo. Lakini unatoka hapo unakanyaga ni mikausho mikali. Unaipita ile nani Segera, sijui Segera inaitwa ile.
Mm.
Utacha kulala wewe. Umepitwa na lori moja limekolea kweli kweli, kigari chako chenyewe kinafanya vuu, unaweza.
Mm.
Kwa hiyo watu wasiendeshe magari binafsi, haiwezekani. Unamna kwenda gari lako. Wapo madereva wanapaki makosta yao hapa, wapi Biafra, sijui maeneo kibao. Mchukue yule mkodi akuendesheni mwende
Yeah.
Mm.
Moshi mrudi, 300,000 tu unamlipa, mnaenda salama, kwa sababu yeye
Mm. Mm.
Ushawapangia na bei kabisa.
kashasafiri sana. Ni mfano
Wengine wanaiba magari ya baba zao, mama zao. Si unajua likizo hizi watu wanaondoka wanaacha magari.
Mm.
uibe gari ya mzazi wako enda na Moshi,
Watu hapa hapa wewe unazungumzia ajali za huko, lakini hapa town pia unajua ajali zinatokea nyingi sana pia.
si ndio? Kuna mtu karudi reverse pale Shibe, ana gari kama yako,
Eh. Eh.
Eh.
karudi reverse hivi kaenda kagonga double cabin mba,
Mm, eh.
Mm.
yani mwenye double cabin anarudi reverse na yeye
Kaumia yeye.
Mm.
anarudi reverse, yeye kaongeza moto,
Mm. Mm.
Mm.
kagongwa na double cabin mba, yani double cabin ndio imemgonga yeye, mwenye double cabin anashuka, yeye si ndio kagongwa, kanyosha nakwambia nduki, kakunja kana anaenda kidimbwi, nikayo huyu hana leseni.
Mm. Mm. Hataki ushahidi.
Mm.
Wewe unagongwaje wewe unakimbia?
Kwa hiyo
Nakwambia kaiba gari hiyo.
Eh.
wamepiga bumping.
Afu yeye katoka nduki.
Yaani alogongwa ndo anakimbia.